Imekuwa ni siku ambayo hata mimi binafsi nimekuwa nikiisubiria, maanake nikisikia tunafanya jambo la maendeleo na hususan maendeleo yanayokwenda kugusa vijana wetu, vijana ambao taifa tunawatengeneza leo kwa ajili ya kulihudumia taifa hili kesho, ni jambo la faraja sana. Wageni waalikwa, leo tumeunganika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi huu mahususi wa Skills for Their Future. Naomba turejee, Skills for Their Future. Yaani naweza kusema nyenzo kwa ajili ya kesho yao, eh?
Yes.
Skills ni ujuzi. Ujuzi kwa ajili ya kesho yetu, unaolenga kutoa mafunzo ya kidigitali kwa vijana wa shule za sekondari ili kuwawezesha kupata ujuzi na stadi utakaosaidia kuboresha maisha yao kupitia TEHAMA. Uzinduzi huu unaambatana na zoezi la kukabidhi kompyuta 120 kwa shule tatu za sekondari katika wilaya ya Temeke ambazo ni Miburani, Wailes na Karibuni. Lakini dadangu Susan amenielezea kuna shule nyingine ambayo tayari ilikuwa ni mnufaika, shule yetu ya sekondari ya Temeke, ambayo shule hiyo ndio ilikuwa ni shule ya majaribio, kwa maana alifanya pilot kwenye shule hiyo, na baada ya shule hiyo kufanya vizuri, ndio wao na wachangiaji wao wakaona kumbe zoezi hili linafaa na manispaa ya Temeke imesimamia vizuri kwa kushirikiana na wanafunzi, basi tufanye kuisogeza hiyo huduma kwenye shule zingine. Hivyo leo hii tunaongeza shule tatu na hivyo kufanya jumla ya shule zilizonufaika na mradi huu kuwa nne. Temeke oye! Hatua hii inafuatiwa kwa kusainiwa kwa makubaliano maalum ya ushirikiano baina ya Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa maana ya TEC na BRAC Maendeleo Tanzania. Katika makubaliano hayo, taasisi hizi mbili zimelenga kushirikiana ili kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia kwa lengo la kuinua ubora wa elimu na upatikanaji wake kwa wanafunzi wa Kitanzania. Ndugu zangu wageni waalikwa, makubaliano haya ya ushirikiano baina ya TEC na BRAC Maendeleo Tanzania ni mfano wa namna taasisi za umma na zile zisizo za kiserikali au binafsi zinavyoweza kufanya kazi kwa pamoja katika kuboresha maisha ya wananchi. Kama mkurugenzi mkuu wa TEA mama yangu alivyotangulia kusema, Mamlaka ya Elimu Tanzania ni taasisi ya umma inayofanya kazi chini ya Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. TEA ilianzishwa kwa lengo la kuratibu uendeshaji wa mfuko wa elimu wa taifa ambao pia ulianzishwa mwaka 2001 ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali za kuongeza upatikanaji wa elimu bora kwa usawa nchini Tanzania. Ndugu zangu, kupitia mfuko huu wa elimu wa taifa TEA inafadhili ujenzi wa miundombinu ya elimu ikiwa ni pamoja na madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo, mabweni, mabwalo na majiko yake, maabara na upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika ngazi zote za elimu Tanzania bara na ngazi ya elimu ya juu kwa Tanzania visiwani kwa maana ya Tanzania Zanzibar. Nichukue nafasi hii kuwasilisha kwa dhati ya moyo wangu, wengine wanasema kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, shukrani za dhati kwa serikali yetu chini ya Mheshimiwa Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita, kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania chini ya Mkurugenzi Mkuu Bi Bahati Geuzee. Wilaya ya Temeke ni miongoni mwa wilaya zinazonufaika na mradi inayofadhiliwa na TEA, na kama nilivyokudokeza hapo awali, nyinyi wenyewe pia ni mashahidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana TEA kwa jinsi ambavyo mnaangazia miundombinu na kuongeza ubora wa kile ambacho kinawasilishwa kwa vijana hawa kupitia sekta hii ya elimu. Mathalan, katika mwaka wa fedha wa 2020/21 na 21/22 Temeke ilipata ufadhili wa miradi mitatu ya ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya msingi Rangi Tatu iliyojengewa matundu 24. Tupige makofi. Lakini pia shule ya sekondari ya Miburani iliyojengewa matundu 24. Tupige makofi.
Na shule ya sekondari Kurasini ambayo pia ilipata ufadhili wa ujenzi wa matundu 24 ya vyoo. Piga makofi. Miradi hiyo yote ina thamani ya shilingi milioni 120 na iliwezesha ujenzi wa jumla ya matundu ya vyoo 72. Miradi mingine inayofadhiliwa na wenzetu wa TEA katika wilaya hii kwa miaka ya nyuma ni pamoja na ujenzi wa mabweni mawili, madarasa na matundu ya vyoo kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Tuangoma kwa gharama ya shilingi milioni 260. TEA pia imefadhili ujenzi wa madarasa 6 katika shule ya msingi Rufu na shule ya msingi Faraja ikiwa na thamani ya shilingi milioni 120. Wale wanafunzi ambao ni wataalamu wa hesabu, mko wangapi wataalamu wa hesabu hapa? Mko wengi eh? Piga kelele yake kwa wataalamu wa hesabu. Nadhani mtakuwa mshapiga mahesabu hapa ni mamilioni mangapi TEA imeweza kuisaidia manispaa yetu ya Temeke katika kuboresha miundombinu ya sekta yetu ya elimu. TEA oye! TEA safi! Ndugu zangu wageni waalikwa, kipekee kabisa nitumie pia fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa BRAC Maendeleo Tanzania, dada yangu Bi Susan Bipa, kwa kuendelea kuipa wilaya ya Temeke kipaumbele. Nilisema hili awali na nilisema tena sasa hivi katika miradi ya kuboresha miundombinu ya elimu. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, mradi wa Skills for their Future ulianza katika awamu ya majaribio katika shule ya sekondari Temeke ambapo wanafunzi 30 na walimu 18 wamenufaika na mafunzo ya TEHAMA. Mradi huu umelenga kuongeza ushiriki wa vijana, hasa vijana wa kike, katika masuala ya TEHAMA ili kuwaongezea maarifa na ujuzi na hivyo kuwapa fursa ya kupata ajira kipindi wanapohitimu masomo yao. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kuendelea kuwapongeza kwa ushirikiano huu baina ya wenzetu wa TEA na BRAC Maendeleo Tanzania. Ni wazi kuwa utasaidia kuboresha mazingira ya elimu wilaya ya Temeke, lakini kwa mipango yenu nadhani hamtaishia tu Temeke, mtaenda kwenye wilaya zingine na hivyo kuweza kugusa nchi nzima Tanzania kama ilivyokuwa matamanio ya Mheshimiwa Rais. Pia utatoa fursa nzuri kwa walimu na wanafunzi wa shule nufaika kutumia TEHAMA katika kupata maarifa na stadi za kazi. Hivyo ni matarajio yetu kwamba matokeo ya mitihani ya kitaifa ya shule hizi tatu yataboreka mwaka hadi mwaka. Mwalimu Batuli, tumeona hapo wanafunzi wa form 4 wamejinasibu vizuri kupitia ngonjera, kupitia maigizo. Tumewaletea hizi kompyuta wazitumie kupata maarifa, kupata elimu zaidi itakayowawezesha kujiandaa vizuri zaidi na mtihani wao wa mwisho. Kwa hivyo mwakani nategemea wanafunzi wote wa form 4 waondoke na daraja la kwanza, form division 1.
Kikubwa ni kwamba tunashukuru, lakini tuwahakikishie TEA pamoja na BRAC kwamba kompyuta hizi 120 zitakwenda kutumika kwa matumizi ambayo nyinyi mmekusudia, lakini ni matumizi ambayo hasa kwa halmashauri ndio lengo letu, kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye mifumo ya zamani tunakwenda kwenye mifumo hiyo ya kisayansi, kwa maana matumizi ya kompyuta na dunia sasa ni information and technology, tunakwenda huko. Kwa hiyo tunao mpango huo, na kwa usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nadhani tutafika. Hizi ni mvua za rasharasha. Kwa sisi kama halmashauri tumeshatenga kiasi cha pesa kwa ajili ya kuwezesha hasa maabara za kisayansi. Kwa hiyo kwa msaada huu unakwenda kutuongezea nguvu zaidi na sisi ya kwenda kufanya vizuri. Niwasihi sana, kompyuta hizi kwenye shule hizi tatu zinakokwenda, walimu wakuu wa shule lakini pia watunza maabara hizo wakapate kuzitunza kama alivyosema mkurugenzi wa BRAC kwamba zikapate kusaidia vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba matokeo Ya msaada huu tutakwenda kuyaona.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukabidhi kompyuta 120 zitakazotumiwa na shule tatu za sekondari ambazo ni Miburani, Wailesi na Karibuni zilizopo katika manispaa ya Temeke. Hii ni sehemu ya uzinduzi wa mradi wa Skills for Their Future ambao unatekelezwa na BRAC Maendeleo Tanzania, na mradi huu unalenga kutoa mafunzo ya kidijitali kwa vijana hasa wa shule hizi za sekondari ili kuwawezesha kupata ujuzi na stadi zitakazowasaidia katika kuboresha maisha yao. Na kompyuta hizi zinakabidhiwa kufuatia kutiwa kwa saini makubaliano maalum ambayo ni ya ushirikiano baina ya TEA na shirika la BRAC Maendeleo Tanzania. Makubaliano hayo yalitiwa saini mnamo tarehe 10 Februari 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano hayo ya ushirikiano yanaenda sanjari na mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021-2022 hadi mwaka 2025-26 ambao pamoja na mambo mengine unahimiza kukuza na kuwezesha matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, na ni katika kufundisha na kujifunza katika ngazi zote za elimu kwa shule za msingi, lakini pia shule za sekondari. Mpango huu pia unahimiza ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya elimu katika shule za msingi, sekondari na katika ngazi ya vyuo.
Mwaka 2020 tulipoanzisha mradi huu ukiwa kama majaribio katika shule ya sekondari ya Temeke, tuliona mafanikio makubwa, na kama nilivyosema, wasichana takriban zaidi ya 60 walipata ujuzi. Na lengo kuu la mradi ni unalenga kushughulikia changamoto zinazowazuia wasichana na wanawake wadogo kuweza kupata huduma ya TEHAMA. Sina maana kwamba tumeacha wanaume pembeni, hapana. Tunalenga wote wasichana na wanaume, lakini zaidi tumejikita haswa kwa wale wasichana wanaochukua masomo ya sayansi. Changamoto ya wanawake na wasichana wanaojihusisha na TEHAMA inachangiwa na ukosefu wa miundombinu ya kutosha na pia ujuzi mdogo wa walimu kuweza kutoa mafunzo husika kwa wanafunzi. Vikwazo vya kijamii na kitamaduni, ambapo tunaona kabisa, tunajua katika jamii yetu ya Kiafrika mwanamke ameachwa nyuma, na ndio maana tunahamasisha wote wanawake na wanaume pamoja ili kuweza kusaidia katika kupeleka gurudumu mbele la maendeleo, especially katika TEHAMA. BRAC Maendeleo Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka ya elimu ya TEA kwa ufadhili wa shirika linaloitwa Theirworld. Hili shirika liko kule nchini Uingereza. Tumeweza kuongeza ushiriki wa wasichana katika TEHAMA ili kuongeza fursa zaidi za ajira kwa wasichana katika sekta ya teknolojia. Tuna wasichana wa idadi ndogo sana ambao wanasoma masomo ya sayansi, ambao wanajikita katika masuala ya kompyuta. Wengi wanaogopa fani hizo. Kwa hiyo kwa kupitia mradi huu tunawahamasisha wote wasichana pamoja na wavulana waweze kuingia katika masuala ya TEHAMA, na kuna fursa nyingi za ajira katika eneo hili.